Habarini ndugu wa Tanzania, karibuni sana katika chaneli yetu ya kilimo na ufugaji, na leo tutaanza na somo la kwanza ambalo linahusu ufugaji, hasa ufugaji wa kuku, iwe wanyama, iwe kuku wa mayai, iwe kuku chotara au iwe vifaranga vyako vya kuku wa kienyeji. Kuna vitu vya kuzingatia. Kwa hiyo cha kwanza kuzingatia, kuna eneo ambalo vifaranga watafikia. Hiyo kwa kitaalamu inaitwa brooder. Ni sehemu ya kutunzia vifaranga. Kwa hiyo sehemu ya kutunzia vifaranga inaweza ikawa kama hii unayoiona hapa. Sawa. Inaweza ikawa ceiling board iwe la futi 8 kwa 4 likakatwa katika kiurefu wa futi 8 afu likaungwa, kwa hiyo likatengenezwa duara. Au inaweza ikawa kwenye pembe ya nyumba ukakata kutengeneza chumba kidogo. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba lile eneo ambalo vifaranga wanakaa litaweza kuwa na joto la kutosha, sawa, na vile vile iwe rahisi kujua mwenendo mzima wa vifaranga. Kwa hiyo cha kuzingatia kwenye hilo eneo ambalo vifaranga wanakaa, cha kwanza kunatakiwa kuwe na matandiko. Haya matandiko yanaweza yakawa ya mpunga, masalia baada ya kukoboa mpunga, ile masalia yake, pumba za mpunga, au yanaweza yakawa kama unayoona hapa ambao ni malanda, yanaweza yakatumika kama matandiko. Sawa. Kwa hiyo ukishakuwa na kwanza na chumba chako, pili inatakiwa matandiko, tatu unatakiwa uwe na chanzo cha mwanga kwa ajili ya vifaranga vyako. Sawa. Kwa sababu kuna au kuku wengine wanatakiwa wale mpaka usiku, kwa hiyo unatakiwa chanzo cha mwanga, vile vile unatakiwa uwe na chanzo cha joto. Sasa watu watajiuliza, wengine wako kwenye mazingira ambayo hakuna umeme, tutahakikishaje na mimi nataka kutunza vifaranga vyangu hivi vidogo, nitatunzaje kwenye eneo ambalo halina umeme? Kuna namna ya kuweza kutunza kuku katika eneo ambalo halina umeme. Kwa hiyo katika eneo ambalo halina umeme unaweza ukatumia, kuna vyungu vipo sasa hivi ambavyo vinatumika katika kutunzia vifaranga katika maeneo ambayo hayana umeme. Utakoleza mkaa wako, ukishakoleza utaweka kwenye vyungu maalum. Baada ya hapo utawekea kwenye eneo lako ambalo vifaranga wapo. Vile vile unaweza ukatumia jiko la mkaa, ukakoleza ule mkaa. Baada ya kukolea utamwagia majivu ili mkaa uwe unawaka taratibu. Baada ya kumwagia majivu utapeleka kwenye eneo lako ambalo vifaranga wanatunzia. Vile vile unaweza ukatumia maji ya moto, ukachukua maji ya moto ukaweka kwenye dumu lako hata la lita 5. Baada hapo utafunga kisha utapelekea vifaranga. Kwa hiyo ndio mambo ya kuzingatia. Kwa hiyo lazima hicho ni chanzo cha joto. Kwa hiyo kuna namna kuzingatia sasa, je, joto ambalo nimeliweka kwenye vifaranga vyangu vinatosha? Sawa. Njia moja ya kuweza kugundua kwamba hichi chanzo cha joto kilichopo katika vifaranga kinatosha au hakitoshi ni kuangalia mgawanyiko wa vifaranga ndani ya hicho chumba. Kwa hiyo ndani ya hicho chumba, ili kujua kama vifaranga kuna joto la kutosha, vifaranga havitasogea kutoka kwenye chanzo cha joto. Kama unavyoona hapo, vifaranga vinaweza kutawanyika eneo mbalimbali. Sogelei chanzo cha joto, ina maana kwamba joto katika hapo linafanyaje? Linatosha. Kama joto lingekuwa dogo, vifaranga wangesogelea kwenye hicho chanzo cha joto ambacho kiko hapo. Hilo cha kwanza. Cha pili, kwa hiyo kama vifaranga wanatawanyika chumba kizima, ina maana joto linatosha. Kama vifaranga vinakusanyika kwenye chanzo cha joto, joto ina maana halitoshi. Kama vifaranga vinakwenda mbali na chanzo cha joto, ina maana joto katika hicho chumba, eneo wanalotunzia vifaranga ni kali, kwa hiyo lazima ufanye namna ya kuweza kupunguza kiwango cha joto.